Hii ni Mbeya Yetu TV na leo tumedondoka katika maeneo ya Kigamboni hapa Mji Mwema. Tutapiga stori na washikaji mbalimbali. Kikubwa tena kuangalia mchezo kati ya timu ya taifa Tanzania ambayo itashuka dimbani kuwakaribisha Uganda The Cranes wakitafuta tiketi ya kucheza katika fainali za mataifa Afrika. Na hapa tutapiga stori na wadau mbalimbali wa michezo. Nikianza na brother hapa, mambo vipi?
Bwana safi, habari yako?
Salama bwana, naomba ujitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Eligius Mwaipungu.
Eligius Mwaipungu. Bwana, tunapenda kujua labda unautazamiaje mchezo wa Tanzania na Uganda ambao utachezwa siku ya Jumamosi? Una maoni yapi au unaona mchezo utakuwaje?
Kwa maoni yangu mimi ni kwamba kwanza kinachotegemewa ni maandalizi ya kocha mwenyewe kwanza, kwa sababu kocha atakapokuwa ameandaa kikosi ni namna gani atakavyokitumia na vile atakavyokuwa amekiangalia kutokana na wenzetu wale Uganda, kwa sababu Uganda ni wazuri, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshashinda mashindano haya, wamepata nafasi, wameingia. Kwa hiyo kazi iko kwetu. Kwa hiyo kocha atakavyoandaa kile kikosi kwamba ni namna gani watakavyopambana, inawezekana kukawa kuna mafanikio.
Bana, siku za hivi karibuni tumeona kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike ameteua majina takriban 25 ya wachezaji ambao wataungana kwa pamoja kwenda kuwakabili timu ya taifa ya Uganda. Wewe unatazamaje kikosi kile cha wachezaji hao 25 walioteuliwa na kocha?
Kikosi sio kibaya, wachezaji ni wale wale ambao wanatumika kwenye ligi yetu, na mchezaji yote anayetumika kwenye ligi ina maana tayari anafaa kwenye mchezo wetu wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba kwanza wachezaji wenyewe wawe na morali, wajitume, yani wawe na morali kwamba ni kitu gani wanakifanya kwenye mchezo utakaofuata. Lakini ukija kuangalia kwamba mchezaji hajitumi na hana nia kwamba anachokifanya ni nini, kweli hatutafanya vizuri. Lakini kama watajituma na watasema bwana, sisi tunataka tutafute ushindi na twende tukashiriki mashindano ya Afrika, tutashinda.
Bana, kila sehemu niliyopita hapa katika kona mbalimbali za jijini Dar es Salaam, changamoto kubwa iliyokuja kwamba nimeona watu wengi wakilalamika hasa kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga na baadhi yao wengine wa klabu ya Simba akiwemo Ibrahim Ajibu. Kutokuwepo kwa Ibrahim Ajibu Migomba naona kumezua tafrani sana kwa baadhi ya wananchi na wapenzi wa soka hasa wa klabu ya Yanga. Nipende kuzungumza na mdau wa Yanga ajitambulishe jina lake na aweze kuongelea labda kutokuwepo kwa mchezaji wao Ibrahim Ajibu Migomba ambaye ndiye captain wa timu ya Young Africans. Kuna lipi ambalo anaweza akatuambia? Mambo vipi?
Safi.
Bwana, jitambulishe jina lako.
Jina langu naitwa Mlisho au Sultani.
Wewe ni mshabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga. Kutokuwepo kwa mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba katika kikosi cha timu ya taifa unalizungumziaje wewe?
Huo ni mtazamo wa kocha mwenyewe na Ibrahim Ajibu katika timu ya taifa namba sio sana. Mimi mdau wa Yanga, naipenda Yanga na tufanyia makubwa, ila mchezaji mwenyewe na kocha mwenyewe katika maoni yake ndio alichoona kwamba yule mtu katika kikosi labda hayupo kwenye hesabu. Wapo wachezaji wenzetu wazuri huko mbele na unashangaa katika timu ya taifa hayupo. Kwa hiyo kocha mwenyewe mtazamo wake kaona labda hayupo, lakini sisi wadau ndo tutaongea maneno mengi, huyu hayupo. Juzi tumeona tu hapa Erasto Nyoni hakuwepo katika kikosi, lakini mechi ya juzi kuonyesha nini umuhimu wake, uzoefu wake, kaitwa timu ya taifa.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Mbeya Yetu TV, tupo hapa na mshabiki mwingine kindakindaki wa soka hapa nchini Tanzania. Tunataka kujua kuna lipi ambalo anaweza akatueleza au akahamasisha wananchi kuelekea mchezo huu wa Jumamosi wa Taifa Stars na Uganda The Cranes. Mambo vipi bro?
Safi.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Muhando.
Jumamosi Taifa Stars inashuka katika dimba la Taifa kuwakaribisha Uganda The Cranes. Una lipi la kuhamasisha wananchi juu ya mchezo huo?
Mimi nasema hivi, timu yetu ya taifa inaingia uwanjani Jumamosi na Watanzania wote tutokeze uwanjani kwa wingi, na TFF wamefanya lamana kutupunguzia kiingilio, kimekuwa kidogo kutokana na kulingana na hali ilivyokuwa nchini Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo Watanzania wote twende tukaiunge mkono timu ya taifa ili tupate matokeo mazuri, twende Misri kwenda kufanya ukweli, kitu ambacho kinatakiwa.
Tumeona wiki za hivi karibuni kocha mkuu wa timu ya taifa Emmanuel Amunike ameteua takriban majina 25 ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji hawajatajwa akiwemo mchezaji kama Ibrahim Ajibu, Mohamed Hussein Zimbwe Junior wa klabu ya Simba. Wewe una lipi la kuongea juu ya majina yao ya wachezaji hao wa timu ya taifa?
Kiukweli Mimi naweza nikasema kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji mmoja ni mzuri na ni mkabaji mzuri sana, lakini cha kushangaza kocha wetu naona amemweka pembeni. Sifahamu kwamba ana matatizo gani, lakini ni mchezaji mmoja mzuri na namba 3 mmoja mzuri sana ambaye anakaba, na juzi tumeona shughuli aliyoifanya mbele ya AS Vita na kazi aliyoifanya, tumefurahi wananchi na Watanzania wote. Na nikija kwa Ibrahim Ajibu, ni mchezaji mmoja, ni kiungo mmoja mzuri, lakini siwezi nikaelewa matatizo au katika benchi la ufundi la bwana Monique, siwezi nikafahamu kwamba ni nini kilichomfanya asimchague Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu ni kiungo mmoja mzuri na tunaona kazi anaifanya pale Yanga. Juzi juzi hapa tumeona mbele ya KMC anaingia na Yanga anapata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko tunamuomba tu kwamba bwana Monique kocha wetu ajaribu kuangalia kwamba Watanzania nini wanachokitaka. Unaona?
Kwa hiyo Mganda anakufa Jumamosi
Mganda anakufa kwa Mkapa atoki mtu kabisa.
kabisa. Mkeka usije ukachanika mzee.
Hamna.
Bwana, niko na ndugu yangu mwingine hapa, mshabiki wa soka. Tuone kuna lipi analo la kutueleza kuelekea mchezo wa Jumamosi wa kuwania tiketi ya kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika kati ya TAIFA Stars na Uganda the Cranes. Mambo vipi?
Safi.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Wambele au Maiweza.
Bwana, una lipi la kuambia Watanzania kuelekea pambano hilo la Jumamosi?
Kikubwa ni kumwomba Mungu na wachezaji wetu wasikate tamaa na wawe na morali. Na kikubwa tujitokeze uwanjani kwa wingi, basi Mungu atasaidia.
Bwana, kocha akikupa nafasi leo hii uchague mchezaji mmoja ambaye aongezwe katika kikosi hiko cha timu ya taifa, wewe utamchagua mchezaji gani?
Mkude.
Tafsiri, Mkude yupo kwenye timu ya taifa na tunavyojua ligi kuu ya soka Tanzania bara ina timu zaidi ya 15, timu tofauti tofauti. Sasa tunataka tuambie, amekupa nafasi moja, mchague mchezaji yeyote ambaye unaona atafaa katika kuongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ukipewa nafasi hiyo ya pekee kumchagua mchezaji gani, jina gani utalipendekeza?
Nitalipendekeza Masawe wa stendi Masawe.
Kwa nini Masawe?
Kwa sababu ni mchezaji mzuri, ana perform vizuri tu uwanjani.
Bwana, ukiambiwa uchague jina moja liongeze katika kikosi cha timu ya taifa, wewe utachagua nani?
Mimi nitamchagua Mohamed Hussein Tshabalala.